Mdungusi, mmea unaosaidia maradhi yasiyoambukiza. Mdungusi ni moja ya mmea asili na ni mmea ambao unapatikana kwenye nchi zaidi ya 70 duniani. Mmea huu wenye miba na maua ambayo mara nyingi ni yenye rangi njano ama nyekundu. Una utajiri mkubwa wa vitamini A, B12, madini ya chuma na zinki. Zao hili pia husaidia kuleta nguvu mwilini. Shirika la Chakula la Dunia FAO liliwahi kunukuliwa ikisema kuwa mmea huu jamii ya mpungate hujulikana kama mkate wa maskini kwenye maeneo ya ukame, kwani matawi yake hupikwa mboga. Maua, mbegu na matunda hutengeneza siki ama kuliwa yakiiva. Kiafya, matunda ya mdungusi yana kiwango kikubwa cha vitamini C, ile hali majani yake yanahusishwa na kuweka sawa kiwango cha juu cha kisukari, shinikizo la juu la damu na kuondoa rehema kwenye mwili wa binadamu. Mmea huu ulioenea katika mataifa mengi duniani ikiwemo Tanzania, Kenya, Afrika ya Kusini na Marekani, asili ni Mexico. Unaweza kuoteshwa kwa kutumia mbegu ama tawi lake. Juisi ya matawi ya mmea huu inasaidia kwa kuimarisha mambo mengi wanaosumbuliwa na tatizo la uzazi, na maua yake yakisaidia kuondoa uvimbe katika tumbo la uzazi. Faida nyingine ya maua haya yanatibu pia tatizo la mkojo na maradhi ya ngozi. Tunda la mmea huo ni msaada mkubwa kwa wenye tatizo la kuhara na kikohozi. Unaweza kula tunda hilo ama kunywa juisi iliyotengenezwa na tunda hilo. Kwa tatizo la ngozi, unaweza kupaka sehemu iliyoathirika ute unaotoka baada ya kukata tawi la mmea huo. Pia matawi ya mtungusi ni mazuri. Pia yana uwezo mkubwa na yanastahimili katika sehemu za ukame kama Ethiopia. Yanatumika kama chakula cha wanyama. Na hizo ndizo faida ambazo nimekuletea kuhusu mtungusi. Na pia unaweza kufuatilia tiba yetu kupitia hapa kituo cha Mtaalamu Abdalla Mandai, ama ukapiga simu namba 0745900600. Nyote mnakaribishwa, karibu tukuhudumie. Ama unaweza ukaandika kupitia barua pepe ya drmandaitz@gmail.com. Nyote mnakaribishwa, karibu tukuhudumie.